Okay, karibu kwa session yetu ingine ya Short Bible Study with Orioks, na leo nataka tuangalie topic. Topic yetu ya leo ni "It's never too late." Yes, tutaangalia Joel 2:12 to 13, inasema, "The Lord said it isn't too late. You can still return to me with all your heart. Start crying and mourning." It's never too late. Hiyo ndio kitu naweza kuencourage na naweza kuambia. Maybe uko kwa situation, maybe you are in the beginning of something, maybe unajipata kwa situation yenye unaanza upya. Kenye naweza kuambia ni it's never too late. According to the scripture tunaona kwanza a good example ni alikuwa anaitwa Mephibosheth, the son of Jonathan. Tunaona alikuwa amekaa Lo-debar sana, na Lo-debar, translated to the scripture inamaanisha a place of no pasture, a place of no communication. Lakini David the king alikuja akasemaje, "Is there anyone left in the house of Saul so that I might show kindness to him?" So after that tunaona wanatafuta kama kuna mtu yote kwa familia Saul amebaki, wanakuja wanapata Mephibosheth. Mephibosheth finally anakuja anakuwa accommodated kwa the palace, na tunaona anaanza ana dine, he dines even with the king ambaye ni King David, na vitu zake kwake zinaanza kuwa poa. After all alikuwa hata asha give up, lakini tunaona after all suddenly vitu zina change tu once promptly na life yake inabadilika. Example ingine poa ni kama time ya Lazarus venye alidai, tunaona Martha hata alikuwa ame give up, hata alikuwa anaona hey, hii nayo ishaenda, lakini after all finally Jesus alikame through, though it was late but it was never too late, na tunaona akafufua Lazarus. So nakumbuka hata Martha mwenyewe alikuwa anasema kama ungekuja mapema hata Lazarus angedai, lakini God mwenyewe alikuwa tu Jesus ambaye mwenyewe alikuwa tu kama akijua hii situation ni kitu tu ataicheza tu vile kaa yeye na one time na vitu zitakuwa fiti. So kenye naweza ku encourage na naweza kuambia it is never too late. Jeff Olson alisemanga, "It's never too late to start, it's always too late to wait. It's never too late to start, it's always too late to wait." So take action sahi sahi, hata usingoje. Take action sahi sahi, it's never too late. Scripture pia inasema Isaiah 43:19, it says, "Behold, I am doing a new thing now. Now it springs forth. Do you not perceive and know it? And will you not give heed to it?" So anytime, no matter any situation, just have the trust in the Lord that is doing a new thing. According to your scripture, Isaiah 43:19, that "Behold, I am doing a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive and know it? And will you not give heed to it?" So kenye naweza kuambia manzi, usiwahi kata tamaa. So it's never too late. Hiyo ndio word nakupatia leo. According to the scripture tumeona kama Mephibosheth ambaye alikuwaga Lo-debar, naona place of no communication, a place of no pasture for quite a long time, lakini David after all akasema anataka kuonyesha kindness to the family of Saul, na yeye ndio alikuwa amebaki peke yake, na after all vitu zikakuja zikaturn zikakuwa fiti, ikafika mahali mpaka ana dine na king, ikafika mahali mpaka hata amechaguliwa servant wa kumfanyia 1 2 1 2, vitu sasa kwake zina flow fiti. Unaona, kwa hivyo nakuambia manzi, it's never too late. Example nyingine nimekupatia ni ya Lazarus. Tunaona hiyo situation manzi ilifika mahali mpaka mother almost ana give up, anasema manzi jo, hey, jo JCC ungekujaga mapema kwa hii situation, lakini after all vitu alicheza tu kae na vitu zikakuwa fiti. So word nakupatia leo ni it's never too late. Amen.